Kwanza ni washukuru sana wanahabari wenzangu ambao tumefika hapa. Lakini pia nishukuru sana bodi ya ligi ambao wametupokea. Kwa sababu najua inawezekana angesema nafasi hatuna, lakini wameona kuna umuhimu wa sisi kama wanahabari kufika hapa na kuweza kuleta kile ambacho tumekileta. Tunashukuru sana kwa hilo CEO, tunashukuru sana afisa habari Boimanda kwa jinsi ambavyo umetupa ushirikiano mkubwa sana mpaka siku hii tunafika kwa ajili ya kuleta kile ambacho tumekileta ambacho tunakiita kama ngumu kuimeza. Tumeita ngumu kuimeza ni kwa sababu tunajua kuna ugumu ambao pengine tunaweza tukaupata au ikapitia kwenda mpaka kufikia kwenye kile ambacho sisi tumekitarajia. Lakini pia niwashukuru sana wenzangu kwa wanahabari wote, lakini ikiwakilishwa na baadhi ya wanahabari ambao wakati mchakato tunaufanya wao waliupitisha moja kwa moja na tumeshirikiana kwenye kuandaa kila kitu. Wilson Huruma ni miongoni mwa watu ambao tulishirikiana naye na akapitisha kwenye mchakato. Edgar Kibwana naye ni miongoni mwa watu ambao walitia saini kwenye mchakato huu. Kuna Maulidi Kitenge, mtakuwa mnafahamu kuhusiana na mkongwe Maulidi Kitenge, na akaona hii ni kitu cha muhimu sana naye akajoin. Kuna Juma Muhammad akasaini, lakini pia Saidi Msumi, David Pasco ambaye yuko hapo pembeni yetu, lakini yupo Mbwana Shomari, Malcolm Zumbe, Salama Ngale nadhani mnamuona naye yuko pale, naye tulishirikiana naye kuhakikisha jambo linaenda sawa sawa. Lakini pia kuna Amri Masare. Hawa ni baadhi tu ya watu ambao tulikutana nao moja kwa moja na wakaridhia kwamba hiki ni kitu ambacho sasa tunatakiwa tukipeleke bodi ya ligi. Kikubwa sana ambacho kimetufanya sisi kuwepo hapa ni kwa sababu ya mambo kadha ambayo kwanza ni kuipongeza kwanza bodi ya ligi kwa jinsi ambavyo mambo yao wamekuwa wakiyafanya. Tunashuhudia msimu uliopita ambao umetoka kumalizika sasa hivi umemalizika kutokana na muda ambao walikuwa wameutaja kwamba tutamaliza. Watu wengi walikuwa nafikiri pengine tungevuka zaidi, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini kwa kiwango kikubwa tuwapongeze. Kuna mambo mazuri mengi ambayo mmeyafanya. Sisi wanahabari hatukuwa na comment nyingi sana, kwa hiyo tunapongeza sana. Lakini ukiachana na hayo, kuna baadhi ya mambo kama wanahabari jinsi ambavyo tulikuwa tunayaona, na kuna baadhi ya maofisa wa TFF na bodi ya ligi pia tushakutana katika maeneo tofauti, walikuwa wanatutaka sana waandishi wa habari kutoa maoni yetu yakiwa yako official, tofauti na vile ambavyo tunazungumza kwenye chombo cha habari, kila mmoja anazungumza la kwake. Sasa tukachukua hatua kwamba itabidi kama waandishi wa habari tutengeze nguvu ya pamoja, tuje na kitu ambacho kitaenda kusaidia ligi yetu iende kwenye ubora. Tunajua ligi yetu iko katika nafasi ya 6, lakini kabla ya hapo ilikuwa nafasi ya 5. Katika question baadhi ya vitu tukaona labda kuna kitu ambacho kinatakiwa tuboreshe zaidi, na tukaona sisi kama waandishi wa habari tuna jambo la kulifanya, la kulileta mbele ya bodi ya ligi, kwa maana pia TFF kuona namna gani wataipitisha kuingia sasa kuwa sehemu ya kanuni ambazo zitatumika katika msimu wa 2024-25. Ndio maana tukaja na neno ngumu kuimeza. Kwa hiyo CEO, tumekuja ofisini kwako kwa ajili ya kuleta mapendekezo au maoni ya wachambuzi wanahabari kuhusu yale ambayo tunayaona, na pengine wakati mwingine ulikuwa unapata nafasi hata kusikiza vyombo vya habari, kusoma magazeti, online TV, wakomenti hivi na vile. Tumejaribu kuyaweka hapa kwa uchache, lakini najua yapo mengi sana ambayo inawezekana tukaanzisha mjadala mwingine ambao mkaufanyia kazi zaidi. Kwa niaba ya wenzangu ambao tumeambatana nao, Pasco almaarufu kama Friji Bovu tupo naye hapa, Salama Ngale naye tupo naye hapa. Labda nisome zile kanuni ambazo tulizipendekeza na kuzileta kwako, ambazo kama alivyosema Boimanda kwamba zitapeleka kwenye utaratibu ambao pengine kama zitapitishwa zitakuwa ni kanuni kamili. Sasa tukianza na kanuni ya kwanza ambayo tunazungumzia kuhusiana,
Labda mimi ningeshauri kuliko kuzisoma, kwa sababu nyi tayari mnazijua, ndio mlizoziandaa, si ndio?
ndio.
Mimi nafikiri baada ya Baada ya utambulisho na hiyo briefing fupi, mngeweza kuzikabidhi rasmi, alafu sasa sisi tukazipokea, and then na mimi nikazungumza machache.
Ndio.
Baada ya kuzungumza machache, tukaona sasa namna gani ambavyo, yani kwa nashauri hivyo kama
Sawa,
ama mlikuwa mnatamani mziweke kwa sawa, yeah.
tunalipokea angalau kwa uchache, kwa ufupi, ili watu wapate picha kitu ambacho tumekileta.
Sawa, kitu sawa sawa
Naam. Sasa kwa uchache na kwa ufupi ni kwamba tuliangalia baadhi ya maeneo kama ambavyo nimeweza kusema kwamba zipo kanuni nyingi sana ambazo kuna mambo mengi sana ambayo watu wangetamani yaingie kwenye kanuni. Sasa sisi tukachukua mambo 10. Kwa haraka haraka kuna masuala ambayo tumeona bodi ya ligi huwa mara nyingi imekuwa ikitolea ufafanuzi kuhusiana na matukio ya ushirikina ambayo yanatoka katika matukio mbalimbali ambayo timu zinapewa adhabu. Sasa sisi tukaja na mapendekezo kuhusiana na hilo, ni kwamba timu ambayo itajihusisha na masuala ya kishirikina tofauti na kanuni ilivyo sasa hivi ambayo inawapa faini, sisi tumekuja na pendekezo la kukatwa pointi 3. Lakini kwa wachezaji ambao pamoja na viongozi watajihusisha na masuala hayo, hasa kwa wachezaji wao watakosa timu itakosa pointi 3, faini milioni 5, lakini kwa mchezaji atakosa michezo 5. Kwa mashabiki ambao wengi wanasema kwamba huwa wanatumika na vilabu husika kufanya matukio hayo, bado itarudi kwa timu, kwa maana watakata pointi 3 ambazo zinahusika na tukio hilo, lakini mashabiki watafungiwa kwa maana ya kutokushiriki kwa mwaka mzima kwenye masuala ya michezo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni makocha wetu walindwe. Kama timu ikiwa na kocha mkuu kutoka nje, basi kocha msaidizi awe ni Mtanzania. Lengo kubwa ni kulinda makocha wetu wa ndani, kwa sababu tunaona makocha wanaokuja wanakuwa na profile kubwa, lakini makocha wetu wa ndani wanashindwa kufyonza ule ubora ambao wanakuja nao. Kwa hiyo tunapendekeza hilo katika hili ambalo tumeleta. Lingine ni kuwalinda magolikipa wazawa. Tunasema kutokana na milango mikubwa ambayo imefunguliwa kwenye bodi ya ligi, kwenye ligi yetu, ni kweli kumeleta ubora, lakini magolikipa ni sehemu nyeti sana ambayo pia tunatakiwa tuilinde. Kuna baadhi ya timu ambazo siwezi kutolea mfano hapa, lakini zina magolikipa zaidi ya wawili. Sasa tulikuwa tunapendekeza timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara iwe na golikipa mmoja, naye apewe michezo nusu ya michezo husika ya ligi, ili kuwapa nafasi magolikipa wetu wa ndani kukua na kwa ajili ya faida ya timu za taifa. La tatu, la nne, hii ni kwa ajili ya waandishi wa habari. Tumekuwa na wakati mgumu sana hasa kupata taarifa za vilabu na maeneo tofauti, hasa kwa wachezaji, viongozi. Tumependekeza kwamba angalau kila timu kwa mwezi mara moja tupate nafasi ya kuhoji kuanzia viongozi, wachezaji, yani rumu hiyo ipewe kwa waandishi wa habari ambao kila mmoja anaweza akapata nafasi ya ile tamanio lake la kufanya mahojiano na mtu anayemtaka, likapatikana ili habari pia iweze kufika vizuri. La tano ni sheria ya kuwatumia vijana wa under 20. Sasa hivi vijana wamekuwa na ligi yao, lakini hakuna mpango wa kuwahamisha vijana kuingia katika ushindani. Kuna vijana ambao mpaka wana staff kucheza kwa maana ya ligi za ushindani, kwa maana ligi kuu, wanaozea kwenye timu ndogo.
vijana.
Sasa sisi tumekuja na pendekezo kwamba vijana, tunajua kanuni hapo zamani ilikuwepo, na tukiangalia kwenye kanuni za sasa hivi hazilazimishi timu yoyote ya ligi kuu kuwatumia vijana kwa kila mechi. Sasa sisi tumekuja na pendekezo kwamba angalau kwa kila mechi wachezaji wanne vijana waingie kwa ajili ya kucheza kwa kila timu, ili kuwapa nafasi vijana kukua katika ubora, hasa kwa sababu tuna wachezaji wengi wa kimataifa, lakini vijana wawe na kitu cha kujifunza kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la baadaye. Lakini pia namba 6, tunarudi katika nafasi ya clean sheet na save ambazo katika mijadala mingi imekuwa ikizungumzwa sana. Kwa sasa hivi tunatumia clean sheet kumtambua golikipa bora wa msimu au wa mwezi. Sasa kiuhalisia sisi tumekuja na pendekezo la kanuni Kwamba kanuni iangalie sana save, kwa sababu kuna baadhi ya magolikipa kutoka katika timu ndogo wanafanya kazi kubwa kutokana na udhaifu labda wa kikosi chao, timu yao inaonekana golikipa sio bora, lakini kaokoa michomo mingi. Anapewa favor yule ambaye ana timu bora na mipira mingi haijafika eneo lake, anaonekana yeye ni bora zaidi kuliko yule golikipa ambaye amesaidia timu yake. Kwa tumekuja na pendekezo kwamba izingatiwe sana clean sheet kuliko izingatiwe sana save kuliko clean sheet. Clean sheet inaweza kuwa kigezo, lakini kisiwe kwa asilimia zote, kutengenezea utaratibu.
100.
Na namba 7 ni mchezaji bora wa mwezi. Tumekuwa tukishuhudia kwamba kila wakati mchezaji bora wa mwezi amekuwa ni mchezaji ambaye anatokana na magoli, kwa maana hata kamati ya tuzo haina kazi yote ambayo inaifanya zaidi ya kujua ni nani kafunga goli na timu ilikuwaje. Hiyo haiwezi kutusaidia sisi kukuza ubora wa ligi yetu na kukuza ushindani uliopo viwanjani. Kwa maana hiyo, hii kanuni kama itaruhusu ubora wa wachezaji, hata golikipa anaweza kuwa mchezaji bora wa mwezi ambaye hajafunga. Beki anaweza kuwa mchezaji bora. Tofauti na sasa hivi, ukiangalia trend ambayo imepita ni kwamba kila aliyekuwa mchezaji bora wa mwezi basi alikuwa ni yule ambaye alifunga magoli. Hii tunaipendekeza ije kuwa ingie kwenye vigezo ambavyo sasa vitahusisha wachambuzi, vitahusisha makocha, vitahusisha pia na wachezaji wenyewe, kwa maana makapteni wa kila timu anaweza akatoa akaona ni nani ambaye kacheza vizuri. Hapo tunaweza kupata angalau picha ambayo hata kamati ya tuzo ikaja na uchambuzi mzuri wa kutambua ni nani ambaye kafanya vizuri kwenye timu yake na akatoa mchango mzuri. Kwa hiyo kuna vigezo hivi ambavyo tumejaribu kuviweka hapo. Lakini namba 8 ni mchango wa wachezaji wa kigeni umesaidia sana kuinua soka letu la Tanzania. Hakuna mtu hawezi kubisha. Soka limepanda, ligi imekuwa ya 6 na tulitoka kuwa namba 5 tukashuka zaidi, tukashuka kuwa namba 6. Lakini kuna vitu ambavyo tumejaribu kuvifikiria kwamba tunakoelekea baadaye inawezekana tukaja kutengeneza combine ya timu za Tanzania kutoa wachezaji kutoka nje ya mataifa ya Tanzania. Tukakuta kwenye viwanja watu wanaenda kuangalia hata Mtanzania mmoja hayupo kiwanjani. Hiyo lazima tulinde vipaji vya wachezaji wetu kwa ajili ya manufaa ya timu ya taifa. Na sasa sisi tukaja na mapendekezo ambayo tunaona kuna umuhimu wa kila timu ya ligi kuu iwe na wachezaji wanne, kwa sababu kubwa moja. Si kwa sababu tunataka tupate watu kwa kuwalazimisha. Tunajua kwenye ligi tunapokuwa na wachezaji wanne, kocha kutoka nje au kutoka wapi atakuwa na nafasi ya kuhakikisha anakuwa na wachezaji wa ndani ambao wanamsaidia, na hao anaweza kuwasaidia kwa asilimia nyingi sana, kitu ambacho kinaweza kutupa faida sisi kama taifa. Atawekeza nguvu. Tumeona kwa upande wa Simba, Aish Manula, tulimuona Shabalala, tulimuona Kapombe, walituheshimisha. Kuna kipindi ambacho wao ndio walikuwa wanaonekana kwenye kikosi cha kwanza. Tumeona kwa upande wa Yanga, backline ya Yanga imetuheshimisha, tukiangalia Job, tukimwangalia Mwamnyeto, Baka, watu wote wale wametuheshimisha hasa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wamekuwa ni wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha kwanza. Lakini tukiangalia huko mbele kuna uwezekano mkubwa tukaja kuishuhudia timu kama Tabora, timu kama Pamba zikasajili wachezaji kutoka nje wote wakacheza, kitu ambacho hakitaweza kukuza wachezaji wetu wa ndani. Mwisho wa siku tukaja tuna baada ya kujenga tunaanza kubomoa. Hiyo ni ya 8. Ya 9 ni mchezaji bora wa mwaka. Hapa pia kumekuwa na mtazamo wa kama waandishi wa habari, kitu gani kifanyike. Kwanza, mchezaji wa mwaka, hata tukiangalia katika miaka ambayo tuzo za mchezaji bora wa mwaka zimetoka, hakuna hata mmoja alikuwa anafikiria. Kuna baadhi yani kufikiria kwa vile vigezo ambavyo vinaonyesha hata mtu ambaye hajaingia sana deep, lakini atajua kwa kigezo hiki kuna vigezo 1 2 3 vinaweza kumfanya kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo tunaona mchezaji bora wa mwaka hana vigezo mpaka sasa. Tukiangalia kila mmoja anasema la kwake, nani anaweza kuwa mchezaji bora, nani anaweza kuwa mchezaji bora. Watu wanaangalia sana kwenye magoli, lakini wasiwasi wa waandishi wa habari, kitu ambacho tuna wasiwasi nacho, tutakuja kupata siku, kwa sababu bila kuwa na vigezo tutakuja kumpata mchezaji bora ambaye ana utovu wa nidhamu, ambaye pengine ana kadi nyekundu, Ana magoli mengi, kwa sababu hatuna vigezo, hatuna taratibu, hatuna kitu ambacho kinamuongoza. Na kama zipo taratibu basi zitakuwa zimefichwa, kitu ambacho pia kinaweza kikawa sio afya kwenye soka letu. Kitu ambacho ni cha jamii kinatakiwa kiwe wazi, kila mmoja ikitokea kwamba huyu ni mchezaji bora, akiangalia kwenye vigezo anakubali na kunakuwa hakuna manunguniko wala kuonekana kama kuna mmoja ambaye kapendelewa. Kwa vigezo vyetu tulikuwa tunapendekeza kama ilivyo kwa mchezaji bora wa mwezi, ahusike pia kocha, ahusike captain, wahusike wachambuzi, ndipo iende kwenye kamati ya tuzo, waende kutafuta sasa uchambuzi kwamba ni nani ambaye katika hawa ana ubora ambao sisi tumeuona. Naamini tutakuwa tunapata kitu bora zaidi na kutoa manunguniko au kuonekana kama kuna mtu anabebwa au anataka kubebwa kwa mazingira hayo. Lakini pia itatusaidia kila mchezaji ambaye atakuwa yuko kwenye pitch atakuwa anatunza sana nidhamu, kwa sababu anajua mwisho wa siku naweza kama mchezaji bora, lakini kama nitafanya vitu ambavyo havifai, inawezekana nikosa hii nafasi. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi tukaja na pendekezo hilo kwamba twende na hiki, inawezekana katusaidia pia kuongeza viwango vya wachezaji wetu na kuleta ubora wa ligi yetu. Lakini la 10, na hii tukasema ni ngumu kuimeza kwa sababu inawezekana kukapata vipingamizi, lakini hii ya 10 ni kwa ajili ya wachezaji wa zamani, hasa waliocheza kwenye level za juu sana. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kupata ile heshima, hata jamii imeshindwa kuwaheshimu. Na kwa mujibu wa waandishi wa habari ambao tulipata kuzungumza nao, inaonekana kabisa ni kwa sababu mamlaka ya soka yenyewe imeshindwa kuwawekea mazingira ambao ni bora. Hawa nao wakatambua kwamba hawa walitumikia taifa, lakini pia wanastahili kuheshimika kwa kile ambacho wamekifanya. Sisi tukaja na pendekezo la wachezaji wa zamani, nini kifanyike, kwa maana ya kwamba watengenezewe vitambulisho ambavyo vitaenda kuwatambulisha hata wanapoingia viwanjani, hata wanapoingia katika hafla tofauti, basi iwasaidie kutambua huyu ni nani, ana heshima gani, ili asije akavunjiwa heshima, kwa sababu unajua kuna vijana ambao wanajifunza kupitia wao, nao watamani kuwa kama wao, kwa sababu wanapewa heshima ambao nao wanatamani baadaye waweze kuja kuipata. Kwa hiyo pendekezo la wanahabari, wachambuzi na watangazaji kwa ujumla ni kuhusiana na hawa wachezaji. Sisi tunatambua mchango wao kwa kiasi kikubwa, wapewe nafasi ya kuheshimiwa. Tumeshuhudia kuna tukio moja ambalo lilitokea kwa Mrisho Alfani Ngassa, lakini huyo ni mfano tu. Kuna wachezaji wengi ambao wananungunika wakifika mlangoni, na ni mtu ambaye ana heshima yake, anazuiliwa, anatamkiwa maneno mengine ambayo yanakuwa sio ya heshima. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tunaona jambo zuri, hawa wachezaji ndio ambao wametupa heshima kama taifa. Tunatakiwa tuwape heshima zao, watengewe mazingira mazuri, wapewe heshima zao ili vizazi vijavyo vipate nafasi pia ya kutamani kufikia ile level ambayo wamefikia. Mara baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana wale wote ambao wamefika hapa, lakini kwa umuhimu zaidi ni wale ambao pia walisababisha sisi tukafika hapa, kwa maana ya Wilson Huruma kutoka EFM, Edgar Kibwana kutoka Clouds FM, Maulidi Kitenge kutoka Wasafi FM, Juma Mohamed kutoka Magic, Saidi Msumi kutoka Channel 5, David Pasco kutoka Sibuka, Mbwana Mshindo kutoka Star TV, Malcolm Zumbe kutoka Global TV, Salama Ngale kutoka Azam TV, Amri Masale kutoka ITV. Lakini kuna wengine ambao pia tulipata mawazo kutoka kwao, kutoka na koramu ambao tulikuwa tumeweka watu 10, hawakuweza kuandika tu majina, lakini ni washukuru wote ambao waliweza kuchangia mawazo kwa namna moja ama nyingine na kukamilisha hili. Mara baada ya kusema hilo, sisi kama waandishi wa habari, CEO Almasi Kasongo, tunakushukuru sana kwa kutupokea. Na sisi tumeleta haya mapendekezo na maoni yetu kama wachambuzi waandishi wa habari za michezo. Tunaamini katika haya yanaenda kufanyiwa kazi. Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba kuna kikwazo ambao pengine tunataka kipata hasa kwa timu kubwa Yanga na Simba, wanasema wanagawa pande mbili. Inawezekana kikwazo hasa cha kwanza, wengi walikuwa wanazungumza hiyo kama comment kwamba hakiwezekani kupita kwa sababu kitakuwa na vikwazo, wananufaika sana kwenye matukio hayo. Kwa hiyo sisi tunaomba kama waandishi wa habari sisi tunaomba kama waandishi wa habari pamoja na mambo mengine yote na umuhimu wote, tunajua kuna vitu vingine ambavyo ukiachana na comment ambayo ilizungumzwa, Lakini kuna komenti moja ambayo ilikuja dakika za mwisho, hatukuweka katika idadi ya komenti 10, ilikuwa ni Simba na Yanga.
Yeah.
Waandishi wa habari wanakosa ushirikiano kutoka upande wa timu ambayo sio mwenyeji wa mchezo. Imekuwa ikituletea changamoto kubwa sana, lakini sio kwa ajili ya waandishi wa habari, lakini kwenye ligi nzima kunakuwa na kudorora kwa hadhi ya dabi. Kwa maana kwa upande wa mashabiki wa Simba au wasemaji wa Simba au viongozi wa Simba au mashabiki na viongozi wa Yanga, inapotokea la upande mwingine hawahusiki kabisa kwenye promotion ya timu zingine. Sasa sisi kama waandishi wa habari pia tunaomba kanuni hii izingatiwe kwa kiwango kikubwa. Ikiwezekana hii kanuni iwe special kabisa kwa ajili ya dabi, kwamba Simba na Yanga inapofika swala la dabi mapato wagawane, ili thamani ya ligi yetu, manake thamani ya ligi yetu inabebwa sana na dabi hasa kimataifa. Kwa hiyo kama itatokea dabi inatokea, kanuni iseme Simba na Yanga wakikutana mapato wanagawana ili tupate thamani ya ligi husika. Mara baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, hii ni ngumu kuimeza, tunajua, lakini itamezwa na bodi ya ligi, TFF wataenda kuizingatia, na mwisho wa siku tutaona haya mambo yote yako katika kanuni zijazo. Na la kumalizia tu, waandishi wa habari wanaomba kanuni pia ziwe zinapata urahisi kuwafikia, kwa sababu tumeona kanuni imekuwa ni kitu ambacho wakati mwingine mtu anaweza akakosea, mkasema akakosea, kumbe kanuni hazitoki kuwafikia wanahabari. Kwa hiyo tunaomba kanuni zinapotoka kuwepo utaratibu ambao kila mwandishi wa habari wa michezo anazipata kiurahisi, anapata nafasi ya kusoma na kuzielewa, ili kila jambo linapotokea isionekane kama tunakosea kila siku, kwa sababu kanuni kama zinafichwa na yamekuwa malalamiko ya muda mrefu. Mara baada ya kusema hayo, ni kushukuru na ni pengine
Pokea rasmi.
tukabidhi.
Sawa. Nashukuru.
Ngumu kufanyaje?
Ngumu kuimeza.
Asante.
Asante.
Asante sana.